Biblia zetu kwa ajili ya neno la Bwana. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Tusome neno la Bwana kuanzia 10 hadi 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkikesha kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru mchana wa leo. Sema nasi kwa njia ya neno lako. Litujenge, lituponye, lituonye, litukemee, lituongoze, lifufue maisha yetu, litutie uhai kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kusihi Bwana unitumie mimi kama chombo chako, lakini pia kama mtumwa wako na zaidi kama mtoto wako, ili nikaseme mausia yako kwa uadilifu mkubwa na uaminifu na ujasiri, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nimeupa ujumbe huu kichwa kinachosema vaa silaha za Mungu upambane. Vaa silaha za Mungu upambane. Tena kulingana na andiko linasema vaa silaha zote za Mungu upambane. Silaha zote. Usivae chache, vaa zote upambane. Uingie kwenye mapambano. Ndio ujumbe wetu. Yaani ni ujumbe wa vita. Mgeukie jirani yako mwambie ujumbe wa vita. Watu wengi hawapendi vita. Nani anataka vita hapa? Waulize wa Ukraine. Waulize, watakwambia vita ilivyo mbaya. Waulize wa Sudan. Nani anataka vita hapa? Tuulize sisi tuliokuwepo mwaka 78, 79, 80. Mama, si unajua mama mchungaji, shughuli ilikuwepo wakati Tanzania inapigana na Idi Amin. Hiyo tuliona bwana. Tuliona. Na matokeo yake tuliyaona. Kwa hiyo vita sio kitu kizuri. Vita ni kitu kibaya. Na mara nyingi vita vinatokea kwa sababu kuna uchokozi umetokea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinatokea kwa sababu watu wamechokozana. Vita haviinuki tu kutoka huko. Vita vinatokea kwa sababu kuna uadui baina ya watu fulani na watu wameshindwa kuvumiliana. Vita vinaamka. Sasa sisi tunatangaza vita. Tuko vitani, sio vita vya kawaida, ni vita vya kiroho. Ndivyo ninavyovizungumzia. Wewe kama ni Mkristo utambue ya kwamba uko vitani, na kama ulikuwa hujatambua, labda ndio maana unapigwa kila siku, unadondoka. Mwandishi wa kitabu hiki cha Waefeso anaitwa Mtume Paulo. Na Mtume Paulo aliandika nyaraka kadhaa, mojawapo ni hii ya Waefeso, na nyingine aliziandikia akiwa gerezani amefungwa kwa sababu ya Injili. Wamemkasirikia, kwa nini unahubiri? Akafungwa gerezani. Lakini akiwa amefungwa hakuacha kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Hakumlaumu Mungu, uko wapi umeniacha? Basi akabweteka huko huko, akaandika nyaraka akasema watu wanaweza kufungwa, lakini neno la Mungu halifanyi nini? Halifungwi. Bwana asifiwe. Basi akaandika waraka wa Waefeso na nyaraka nyingine kama za Timothy, zote ameandikia gerezani. Vita vya Wakristo au vya Mkristo ni moja ya mafundisho makubwa ambayo Paulo aliandika kwa Wakristo waliokuwa Efeso. Yaani aliandika mafunzo mengi katika kitabu hiki cha Waefeso, lakini sehemu ya mafundisho hayo muhimu aliwafundisha kuhusu vita vya Mkristo, kwamba Mkristo yuko vitani. Kwa hiyo mchana wa leo nimesimama kukutangazia vita. Mimi sivianzishi, vipo, ni kukujulisha tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikinyamaza vyenyewe vipo, nikikujulisha faida kwako. Alitaka wafahamu ya kwamba vita vyao dhidi ya shetani na majeshi yake vilikuwa ni halisi, Lakini Mungu pia alikuwa ameahidi ushindi. Ushindi ni halisi. Vita ni halisi na ushindi ni halisi. Ukikisoma hiki kitabu utafaidika sana. Utafaidika mno. Nikiwa katika likizo yangu, kati ya vitu ambavyo nimesema nimefaidika navyo ni pamoja na kupata muda wa kujifunza masomo fulani, mojawapo likiwa ni somo hili la vita. Mungu amenisaidia sana. Niseme ameninyanyua. Kuna kitu tunaongea katika lugha ya Kiingereza tunasema transformation. Transformation maana yake ni kutoka kiwango hiki kwenda kilicho bora zaidi. Najisikia nimepiga hatua moja nyingine mbele katika ufahamu wangu wa maisha yangu ya Kristo. Nasikia kutiwa nguvu nilipokuwa nikisoma jambo hili. Nipende kuwatia moyo watu wa Mungu mchana wa leo. Amkeni, kila mtu aamke, avijue hivi vita na avipige vizuri, apambane kisawasawa. Nimeweka masomo makubwa matatu. Somo la kwanza ambalo nataka tulijue ni hili hapa: fahamu uko vitani. Nataka kwanza kila mtu afahamu. I am raising awareness. Nainua ufahamu. Tunajenga ufahamu kwa kila mtu afahamu tuko vitani, kila mtu. Na ukishafahamu, vaa silaha sasa upigane. Usiache watu wengine wavae kwa ajili yako wakupiganie. Injili iliyopo leo tunamwachia aliye madhabahuni. Mtu wa madhabahuni atamaliza bwana. Tena wengine wanawaambia, wanabweteka kabisa, wanawaambia mimi naenda kutafuta Bwana huko, nikirudi mje mmejiandaa kupokea. My God. Sikiliza, shetani hana muda wa kutosha kumsubiri mtu wa madhabahuni aende kutafuta Mungu, aende kupigana vita, alafu arudi wewe uje kupokea ushindi. Shetani anatafuta kila nafasi iliyopo apige, ashinde wengi kadiri awezavyo. Shetani anatamani sana kumchukua kila mtu hapa, kumpiga kila mtu. Katika sura ile ya 6 ya Waefeso mstari wa 10 hadi wa 12 nitatoa vifungo kuthibitisha kwamba uko vitani. Fahamu uko vitani. Understand or know that you are in the battle. You are involved in the battle. Fahamu uko vitani. Efeso 6:10-12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga silaha za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu. Maana ya kuvaa silaha zote za Mungu ni nini? Maana au sababu ya kuvaa silaha zote za Mungu ni kwamba mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo usipovaa silaha zote za Mungu hautaweza kuzipinga zile hila za shetani. Utazipingia wapi? Una mbavu wapi wewe? Nani ana ubavu hapa wa kumpinga shetani hapa? Akipita akakupiga ukumbo unaanguka kule kama unywele. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu. Hapa tunaelekezwa ya kwamba hakuna utani utani wa kusema ndiyo najisikia sijisikii. Hapa ni amri moja. Jeshini huwa ni amri moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma mahali fulani wanasema jeshini haitakiwi sana utumie akili nyingi na kumkosoa kosoa mkubwa wako wa kazi. Wewe kwambia, leo tunafanya hivi, ni hivyo hivyo. Mnakumbuka hata shuleni mlikuwa mguu upande unaupeleka, hakuna kusema bado unawasha. Mguu upande, mguu sawa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo unaelezwa amri ni moja. Na amri tunayopewa na kamanda wetu, amiri jeshi mkuu wa jeshi hili hapa. Haleluya! Anasema chukua silaha, vaa zote, usivae moja, vaa zote. Amiri jeshi anasema, sio Pastor Abel anasema, mimi ni mwenzenu, mimi ni mwanajeshi mwenzenu jamani, labda nika section commander. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote. Taarifa ndo hiyo. Geuka kwa jirani yako mwambie, ndugu yangu, silaha zote. Halafu anaposema mkishavaa silaha zote mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumbe hizo zinatupa uwezo wa kumpinga shetani. Shetani haumpingi kwa ujanja ujanja wako. Shetani hauwezi kumpinga kwa elimu yako, kwa nafasi yako ya kazi. Hauwezi kumpinga kwa bank account. Hauwezi kumshinda kwa heshima ulio nayo katika jamii. Unamshinda kwa kuvaa silaha zote za nani? Za Mungu. Mbele tutaziona silaha hizo. Vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hiyo tuko vitani, na vita vyenyewe vimetangazwa hapo. Ni vita dhidi ya nani? Ya shetani. Biblia inasemaje kuhusu shetani? Shetani ni muuaji siku zote. Vipi ukisikia hilo jamaa bwana likiingia gandani lenyewe likifika mle kwenye nyumba ya mtu likija likiwa linawakata kwanza masikio watu wote, linawatoboa toboa.
Ukasikia sasa linagonga gonga kwenye geti lako. Ndugu yangu, kuna silaha ambayo hutashika. Utashika silaha kama mke wako hana silaha, utamwambia chukua hata mwiko wa kupikia. Bwana Yesu asifiwe. Silaha, kila kitu kitachukuliwa. Au mlishawahi kuvamia wenyewe? Ukaona hapa ni mapambano. Mimi siku moja niliwahi kuambia hapa, mwaka fulani zamani, mwaka 88, nilikuwa nasafiri na mke wangu na mtoto wangu. Tuko kwenye first class ya treni, tunatoka Mwanza tunakuja Dar, alafu tuende Zambia Bible College. Tuko tumekaa, tumefurahi, tumetoka tu Shinyanga tukaifika Tabora. Ile tunatoka Tabora na sasa ni usiku, treni hilo linaenda mpaka mfika, mpaka mfika, mpaka mfika. Tukashangaa. Mimi nimekaa hapa, mtoto amelazwa chini, ninajisubirisha nilale pale juu. Lakini bado tunapiga story na mke wangu. Kule bwana ni kimombo tu kule Zambia. Hivi itakuwaje? Ndio hivyo sasa. Mungu atatusaidia huko. Tunaongea ongea. Ghafla, sema ghafla. Yani tukashangaa dirisha linafanya sha, limefunguliwa liko wazi. Majamaa na visu. Hayo linaingiza kichwa na mkono ili kuja kuvamia. Yaani watu wana utaratibu wa kuvamia ma first class huko, wanajua wana hela. Jamaa ameruka, wanaingia namna hii na utisho, na mimi bila hili wala lile, neema ya Mungu ilinisaidia. Lile lingazi la kupanda kwenda kulala juu. Lile lingazi, si mnalijua ile? Wale ambao mmekwenda kwenye matreni daraja la kwanza na la pili. Sikufundishwa na mtu, sikuelewa chochote, nilichojua ni kwamba sasa ni vita. Na vita unaangalia silaha iliyo karibu. Nikalinyanyua lile lingazi, nikaenda na lile lingazi na mimi kupambana, nikaenda kuwasambaratisha kwenye dirisha hapo hapo, ile nainua, rafiki yangu walishuka kule nyuma, wakadondoka wote kule nyuma. Nikaokoa familia yangu na mke wangu akawa salama, na leo bado yupo na mtoto. Sikukaa kusema oh, jamani adui yako hapa muombee, akiwa na njaa mpe hela. Yaani ni lazima pale upate neno la Bwana sahihi. Yule adui alikuja kuchinja na kuua na asingebakiza mtu pale. Kwa hiyo kwa usalama wangu na usalama wa familia yangu nikajitoa, nikasema mimi napambana kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, pambana, vaa silaha zote za Mungu. Shetani atakakotokea haujui. Kwa hiyo bora ujifunge silaha zote za nani? Za Mungu. Uwe tayari kupambana. Mimi siku zote niko tayari kupambana kwa ajili ya familia yangu. Kwa kweli familia yangu ninajitahidi niwezavyo kwa msaada wa Mungu. Na hata wazazi mnajua mtoto akilia pale nje, unaijua sauti ya mtoto wako. Ziko sauti nyingi, lakini ikianza tu pale utasikia mtu anasema huyo mtoto wangu, atakimbia. Anaenda kuweka ulinzi kwa ajili ya mtoto wake. Wakati wote yuko macho. Sasa Wakristo tumeambiwa mchana wa leo, vita na shetani ni kali sana. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hey, mmesikia hiyo vita? Amesema hatupambani kwa mwili na nyama. Hii vita haitegemei urefu. Huyu jamaa anaipiga picha hapa. Hebu simama tena hapo uendelee kupiga. Piga piga piga. Mnaona jamaa lilivyoinuka hivyo? Sasa huo sio, hatusemei ukubwa wake ndio unatosha kupambana na shetani. Shetani haangalii minyama hii. Shetani anaangalia umevaa silaha kiwango gani. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Haleluya. Umevaa silaha au huna silaha? Na watu wengi tumekuwa tukiangalia damu na nyama, tumesahau vita vyenyewe ni vya aina gani? Ni vya kiroho. Sikiliza hao majamaa tunaopambana nayo, bali ni juu ya falme na nini na mamlaka. Hey, wafalme katika ulimwengu wa roho. Shetani anaitwa mfalme wa nini? Wa ulimwengu huu. Sasa hapa wametajwa wafalme, ana wafalme wake sasa aliyowagawia masection, maeneo. Ukisoma katika kitabu cha Danieli utakuta kuna mfalme wa wapi alinizuia, mfalme wa Wajemi lakini akanizuia. Umesikia? Malaika wa Bwana alitumwa kuleta taarifa kwa Danieli, akashikiliwa siku ngapi? 21 na yule mfalme wa. Kwa hiyo kuna majamaa yenye nguvu bwana, linawe mkamata malaika haendi.
Sasa wewe unafikiri utaenda kumkamata tu hivi hivi shetani, umwambie wewe shetani kaa nipishe mimi nipite, eti kwa sababu naimba pambio. Nipishe mimi nipite naenda mbinguni, haleluya. Sawa? Vaa silaha zote, sio kwa kuchagua. Angalia falme, alafu si mafalme tu na mamlaka. Unaona anaendelea kuteremka, wamegawanyiwa vyeo mbalimbali. Kama hata nchi, katika nchi unasikia kuna rais, mawaziri, wakuu wa mikoa na nani, ili utendaji uende kisawa sawa. Kwa hiyo anasema na falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Unaona wakuu wanaosimamia giza. Kama kuna dhambi duniani inakutisha, wapo wakuu wamewekwa. Wewe simamia hili hapa. Hili hapa lazima lifanyike. Na wanagawiwa vyeo kulingana na ukali wao na nguvu zao, kwa sababu wameumbwa na tofauti ya utendaji kazi na nguvu zao, wana tofauti tofauti. Kwa mfano ukisoma habari za malaika, kuna wengine wanaitwa makerubi. Makerubi wana nguvu kuliko malaika hawa watu wengine tena hawa. Wanapishana na ranks zao, nafasi zao za kazi. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa kila mamlaka inakuwa na jeshi, jeshi, jeshi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wakristo wengi hawajatumia muda wa kutosha na kulielewa eneo hili la maandiko. Eneo hili la maandiko ni la muhimu sana. Ukilielewa eneo hili, hautakuwa na muda wa kupoteza. Utasimama, utapambana, utazitafuta hizo silaha, utazivaa ili uweze kuendelea mbele katika hali ya ushindi. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jamani, unakuta hata Mkristo anaenda kwa waganga wa kienyeji wanaotumia pepo. Hakuna pepo zuri hata siku moja. Mapepo ni mabaya. Watu wengine wanafanya urafiki na shetani kwa muda kidogo, anasema baadaye eti adui yako atokee mikononi mwako alafu tena umwachie. Wewe umesema ni mtu wa Mungu, uende mikononi mwa shetani alafu akuachie urudi tena salama? Haiwezekani. Kama ukipata bureki alafu kaenda kwa shetani kidogo, huko huko atakugonga gonga, atakutoboa macho. Mnakumbuka habari za Samsoni? Samsoni alipokamatwa na Wafilisti, mnajua shughuli aliyoipitia. Mnajua shughuli ya Samsoni? Shughuli ya Samsoni sio nyepesi. Walipomkamata wale adui zake, wanamwambia tunataka tukuonyeshe si nani. Wakamtoboa toboa macho, wakawa wanampiga piga viboko na kadhalika, suruba ya kutosha, kwa sababu alianguka mikononi mwao. Usiruhusu ukaanguka mikononi mwa shetani. Wale ni pepo wabaya. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Tuko vitani, tunaambiwa hivi, mshitaki wenu Ibilisi anazunguka, anatembea kila mahali ili apate mtu wa kummeza. Shetani hayuko mahali pote. Bwana asifiwe sana. Shetani hana uwezo wa kuwa mahali pote, na shetani hajui yote. Kuna mambo ambayo hajui kabisa, mipango ya Mungu kwako hajui yote. Kwa hiyo ndio maana anazunguka zunguka apate taarifa, amkamate nani, ammeze. Lakini neno la Mungu linatuambia muwe na kiasi na kukesha, yani mjiweke tayari, muwe macho ili muweze kumdhibiti huyu Ibilisi. Tunaambiwa ni mshtaki wetu. Maana ya mshtaki ni nini? Ayubu anatuambia vizuri sana. Kitabu cha Ayubu kinaelezea jinsi ambavyo Ibilisi shetani alijihuzulisha mbele za Mungu pale Mungu alikuweko na wanawake akizungumza nao kwenye kikao cha Mungu, na shetani akahudhuria. Kwa hiyo taarifa tulionayo ni hii: Ibilisi huenda mbele za Mungu kila wakati. Anaenda mbele za Mungu, anasema maneno, anasikiliza kule kumesemwa nini, anachota, alafu anakuja kupambana na sisi. Anapokuwa akienda mbele za Mungu, anapeleka taarifa zako nzuri au mbaya, anazigeuza geuza ili apate tu namna Mungu ampe kibali kushughulika na wewe kwa namna fulani. Sasa hapo mnaanza kushangaa, Pastor Abel anaongea nini hapa? Naongea hivi, Ayubu alikuwa mtu mwenye haki, mwenye uelekevu wa moyo, mcha Mungu, asiyelaumiwa kwa neno lolote. Lakini Ibilisi akahudhuria mbele za Mungu. Mungu akamwambia, natoka wapi? Natoka huku na huko na huko katika kuzunguka. Akamwambia, umemwona na mtu wangu huko anaitwa Ayubu alivyo mwaminifu. Akasema nimemuona, lakini We Mungu unajisifia Ayubu eti ni mwaminifu. Si mwaminifu sana, usijivunie sana huyu jamaa. Huyu jamaa ni kwa sababu umempa vitu vingi vizuri. Kwa hiyo hana ule moyo kwa sababu anakupenda we. Anakupenda kwa sababu ya vitu. Ondoa vitu uone. Unaona uchochezi leo ufanya. Mungu baadaye akasema, huyu mtu ananipenda. Akasema basi mimi nakwambia Mungu huyu hakupendi. Toa vitu. Mungu akasema siwezi kushindana na wewe. Akavitoa vitu. Akamwambia chukua vitu lakini umwache yeye. Shetani akachukua kila kitu mpaka watoto wake. Na Ayubu hajui hili wala lile. Ayubu alitabika sana. Ila alisimama akamtumikia Mungu akasema sijui kinachoendelea. Wenzake wakamwambia umetenda dhambi, haya ni matokeo ya dhambi. Akasema sawa, lakini nikijiangalia mimi sina dhambi, sijaiba, sijadhulumu. Akaeleza yote. Akasema basi mimi kimoja, yote haya namwachia Mungu. Najua kwamba mtetezi wangu yu hai. Nijapoharibika namna hii, iko siku nitamuona. Basi mimi naishi hapa. Akasimama katika imani asimkane Bwana. Na mwisho wa siku Mungu anamfunulia kwa nini hayo yote yalitokea. Anaeleza mpaka hayo mabishano na mazungumzo ya Mungu na shetani yaliyosababisha Mungu akaruhusu apate shida. Inatusaidia sisi leo kujua ya kwamba shetani anaweza kwenda kwa Mungu. Kuna watu hapa tunasema nampenda Bwana, nampenda sana, Bwana Mungu ni wa kwangu. Vitu fulani vikiondolewa ndio itathibitisha kama unampenda Bwana au ulimpenda kwa sababu ya hivyo vitu. Sisi ni wachungaji, tunasikia story nyingi za watu. Wakati wa majaribu na wakati wa shida ndipo hapo pa kujua huyu ni mtu wa Mungu na huyu sio mtu wa Mungu, ana kina kiasi gani kwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mshtaki wetu Ibilisi kama simba ungurumaye anazunguka zunguka. Kwa hiyo katika kuzunguka ataenda mtaa huu, ataenda mtaa fulani, atafika Msewe, atafika Kilimahewa, atafika Mwanza, atafika Geita Katoro, atakuja Dar es Salaam, ataingia mpaka hata DPC hapa, atakuja kuchungulia, atapita hapo, atapitia pale, atakwenda zake, anaangalia angalia katika ulimwengu wa roho. Atakwenda mtaa wa Mivumoni, atakwenda mtaa wa Madale, atakwenda Masaki, ataenda mpaka huku Ocean Road, sijui pot. Anazunguka zunguka na anaenda kama mshale. Usifikiri kwamba jamaa yule atachelewa, kama leo yuko Katoro hapa Dar es Salaam atafika labda kesho kutwa. Hamna, leo leo tu. Alafu si hivyo tu, ana watu wake. Tumesoma kule. Ana majeshi yake yamejipanga. Kwa hiyo kila mtaa kuna majeshi. Kila mahali naye anaweka watu wake. Mungu anatuma walinzi wake, malaika zake. Biblia inasema Bwana hutuma malaika zake pale wako watakatifu wake, wanapanda na kushuka. Na shetani naye anawatuma pale jirani pale. Wakorintho wa pili 10:3-5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunapigana vita, lakini si katika mwili, tunapigana katika ulimwengu wa roho, na silaha zetu zina nguvu, ndivyo anavyosema. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo vita, tunafanya vita, tuko vitani, tuko katika vita. Kila mshirika atambue tuko vitani, na aina ya vita ni vita vya rohoni. Inaanzia huku rohoni, matokeo yake tunayaona nje katika mwili. Hebu tumalizie kwa sehemu hiyo na Ufunuo 12 mstari wa 10 hadi 11. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, mbinguni, sasa kumeukua wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Ametupwa wapi? Chini au katika nchi. Yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata nini? Hata kufa. Umeiona hivyo vita? Shetani ametupwa chini kushindana na watu wa Mungu wanaompenda Mungu, lakini yeye anapambana nao na anaenda mbele za Mungu usiku na mchana, na ripoti zake ni swift, faster, ta ta ta, Unaona watu wanaofanya kazi benki wanavyofanya miamala yao faster faster, wewe unaingiza hela zako hapa unataka ziende, au watu wa M-Pesa au wa Tigo sijui nani, unataka hela zako sijui ziende wapi, zinapishana hivi chu, chu. Wewe unaingiza zinasafiri. Yaani hapa mimi ninaingiza hela hapa, akimaliza kubonyeza tu kiliki, zimeshafika Dar es Salaam. Unaona hapo hapo message inakuja zimefika Dar es Salaam. Hapo hapo kuna mwingine ametuma mtandao ule ule wa nini, wa Tigo, na mwingine na mwingine mwingine. Watu wengi wametuma kwa muda mfupi. Shetani anafanya kazi kwa kasi kuliko dijitali. Mnanielewa watu wa Mungu? Kasi sana, ili aweze kupeleka ripoti za kila mmoja wetu hapa usiku na mchana. Hiyo kasi ni ya namna gani? Ni kasi kubwa kuliko kasi ya mwanga. Maana yeye hayuko mahali pote, lakini taarifa lazima iende usiku na mchana. Fanya kitu uone. Siku hiyo hiyo ripoti imefika kwa Mungu. Saa hiyo hiyo ni kufumba na kufumbua. Kwa hiyo tuko katika vita, tunapambana na shetani. Na kibaya sana adui yetu tunaishi naye hapa katikati hapa. Wataalamu wa mambo ya migogoro na vita na nini wanasema ogopa vita vya ndani kwa ndani. Ukipigana na adui wa nje ni rahisi kumshinda, mkishikamana huku ndani mnaweza mkampiga yule wa nje, maana risasi mnarusha nje tu. Lakini vita vikiwa ni vya ndani, adui mnaye mle mle ndani, amewasoma, anajua mnaendaje, shughuli nzito. Shetani anakaa humu duniani, ametupa chini, na watu wa Mungu tunaishi duniani. Anasema ole wa nchi, kwa sababu mshtaki wenu ametupwa kwenu. Na sehemu fulani anasema akijua ya kwamba anao muda mchache. Juzi mliangalia mchezo, ilikuwa juzi au jana, wa Simba na Yanga, mliona eh? Hebu niulize tu, wangapi waliangalia? Ni dhambi. Haya. Sio dhambi eh? Haya. Ni mambo madogo madogo eh? Haya. Lakini mliona zile wanapokuwa kwenye zile dakika za mwisho, ni mapambano makali. Washabiki nao wako ndio wanashabiki na mashetani hivyo wanashangiliana. Yakitaka kumpata komando kama vile labda inamlenga Abeli, ya ndio yanashabikiana hivyo. Muda ni mchache, na mashetani haya kwa sababu yanajua yakimkamata nani yamekamata wangapi. Ni mapambano hasa hasa makali usiku na mchana. Shetani anapambana. Tukijua tuko vitani, tutakuwa tayari kupigana vita. Jambo la pili, fahamu nguvu ya silaha zako. Fahamu nguvu ya silaha zako. Sura ya 6 ya Waefeso mstari wa 11 na 13. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Nguvu ya silaha zetu ni hapa. Zina uwezo wa kukuwezesha kuzipinga hila za shetani. Unaweza kuzipinga hila za shetani kwa silaha hizi. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Hizi silaha ukizivaa zote zitakuwezesha kusimama. Umeona uwezo wa silaha hizi? Usipokuwa na silaha zote huwezi kusimama. Una nguvu gani wewe? Huwezi. Tuangalie tena uwezo mwingine katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia hapo. Zina uwezo wa kimungu. Zina uwezo wa kimungu, divinely powered. Zinatiwa nguvu na Mungu na zinaangusha ngome. Tafsiri za Kiingereza neno ngome anaita stronghold, mahala ambapo shetani anajikita kwamba akiwa hapo basi amefika, atafanya mambo yake anavyotaka. Sasa silaha tulizo nazo zikirushwa pale kwenye ile ngome, ile ngome inasambaratika. Ndio silaha tulizo nazo. Ni lazima tuelewe uwezo wa silaha tulizo nazo, vinginevyo tujisalimishe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anafundisha mahali fulani, anasema kwamba Bwana, watu wakianza kubishana bishana, taifa hili wanataka kupigana na lile, kila mmoja anapiga mahesabu ya silaha zake. Akiona hana nguvu anaomba msamaha, anaomba amani. Aise bwana, mimi nimekubali bwana, tuwe na amani, nitalipa kodi kila mwaka, nitakuletea vifaru 50 na nyati 100 kila mwaka. Haya sawa. Alafu uje uchukue wanawake wa kutosha kama watumwa.
Siku zile kwao ilikuwa hivyo, vita vyao hawa jamaa. Anakuwekea masharti. Wakati wa mavuno mpunga wote nusu utabaki hapa, nusu utapeleka. Unajisalimisha mapema usije wakakumaliza. Unajisalimisha. Lakini sisi tumeambiwa silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Zinaangusha ngome. Mahali ambapo shetani anajishikiza na kufanya mabaya, silaha zetu zinaingia pale, zinaangusha. Niwaambie watu wa Mungu, haijalishi ngome hii iko wapi. Ngome ya shetani ikiwa Misri tunarusha. Ngome ya shetani ikiwa Mwanza tunatupa. Silaha hii inabomoa ngome zozote popote pale zilipo. Ngome hiyo iwe ni watu fulani ambao sasa ndio wamejikinai. Nisikilize, watu fulani wanaojikinai na kufikiria sisi ndio sisi. Sikiliza mchana wa leo, silaha tulizo nazo zikirushwa kwenye ngome hizo, hizo ngome zinasambaratika. Haijalishi, kwa sababu hawana uchaguzi. Hizi ni divinely powered, zinasukumwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Mstari wa 5 amesemaje? Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Pastor Gertrude Jumapili aliongelea habari ya mchanganyo wa imani uliokuwepo kule Kolosai. Akaongelea neno kwa Kiingereza syncretism, ambapo watu walikuwa wamechanganya mara mambo ya Kiyahudi, mambo ya kifalsafa za Wagiriki, Greek philosophy. Alafu watu walikuwa wamechanganya pale mambo ya kipagani mbalimbali. Sasa hapa ukiangalia kwa makini unakuta anaongelea watu waliokuwa wanajiamini, wana elimu, wana uwezo wa kufikiri, they are very philosophical. Anasema silaha tulizo nazo, hata wale wanaoinuka katika hali ya elimu ya juu wakitumia ujanja, silaha zetu zinashusha tu. Ndivyo amesema, Zina uwezo wa kuangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Na tukiteka nyara, unaona tunateka nyara. Silaha zetu zinaweza kuteka nyara kila fikra ipate kufanya nini? Kumtii Kristo. Vaa silaha. Kuna watu hapo wanataka kumwacha Yesu kwa sababu mke wake amekuwa mkorofi kweli, anasumbua, au mume wake. Vaa silaha, utamleta kwa Bwana tu, utamteka nyara. Asipotekwa leo, kesho. Bwana asifiwe sana. Asipotekwa leo, kesho. Twende Yakobo 4:7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaona silaha zetu tulizo nazo ukizivaa namna hii utasimama, utampinga shetani. Biblia inasema mpinge shetani, pambana naye, mkaziane, pambana naye, mpinge. Tafsiri za Kiingereza inasema resist the devil and he will flee away. Mpinge, kuresist ni ubanduki. Kule kwenye Waefeso tumesoma kusimama. Umesima, haunitoi hapa Bwana. Haunitoi. Nimesimama, nimejikita, napambana na wewe tu. Mimi ni mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kurudi nyuma. Mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Ni sikitiko kubwa sana, Wakristo wengi wamekimbia. Wakristo wengi wamepigwa na shetani wakakimbia, wakaliacha kanisa. Kwa hiyo silaha tulizo nazo zina uwezo wa kukupa nafasi hiyo. Nimalizie kwa somo la tatu, know your weapons. Fahamu silaha zako. Tulisema ujue nguvu yake, sasa uzifahamu aina za silaha. Fahamu silaha zako. Waefeso 6:10 hadi 18. Sasa tushuke chini tuanzie 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mstari wa 14, basi simameni mumejifunga kweli viunoni. Kweli viunoni. Askari wa wakati ule wa Warumi, ujue Paulo alikuwa amefungwa gerezani na kila siku analindwa na askari. Kwa hiyo anamwangalia yule askari na hali yake. Of course alikuwa anajua pia juu ya maaskari wanavaa namna gani, wanakaaje. Kwa hiyo akasema askari ili asimame kama askari, mguu pale, mguu sawa, awe imara, lazima afunge kiuno kikazike namna hii. Hakuna mfupa huu wa mgongo kuteguka.
Askari nani? Watu wamefanya askari hapa, mpo mnajua mkanda ule unasaidia nini. Ukikazwa umekaza, ukinyanyua lijitu zito unainama namna hii, hii imekazwa mahali pake, hakuna mfupa utatenguka ukae pembeni. No vertebra will go astray. Hakuna mfupa umekazwa. Kwa hiyo simameni hali mmefungwa nini? Kweli viunoni. Kwa hiyo yeye akamchukua askari wa Kristo, lazima awe na kitakachomsimamisha imara ni nini? Kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kweli ni nini? Kweli ni neno la nani? La Mungu. Kweli ni nani? Ni Yesu. Yesu akasema mimi ndimi nini? Njia na kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ukweli au kweli ni Yesu. Ukweli ni neno la Mungu. Watu wengi hawana muda na neno la Mungu. Ni masikitiko, niseme ni masikitiko sana. Watu hawatumii muda wa kutosha kwa neno la Mungu. Wanatumia muda mwingi sana kwa mambo yao ya maisha haya ya mwili na nyama. Tuwe wa kweli, na nyenyekea, mimi nashuka. Nataka tu niongee kwa sauti ya upole na upendo. Hapa tungeelezana ukweli. Wangapi wanasoma neno la Mungu kila siku? Walau nusu saa unafungua Biblia yako unasoma. Hautapata zaidi ya 5 au 10. Nusu saa umekaa hapo na Biblia yako unasoma mstari kwa mstari, na kuambia ni shughuli. Kwanza hapa hata tu tukisema uchukue watu randomly, usimamishe wewe simama na wewe simama na wewe simama na wewe simama na wewe simama, uchukue watu kama 7 hapa au 8 bila kuchagua nani, hatu wewe umefumba macho, wewe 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 wewe. Haya, uambie hivi, hii Biblia ina vitabu vingapi? Sio 80. Agano Jipya lina vitabu vingapi? Kama sikosei labda 8. Kwa hiyo watu wengi utashangaa kwa sababu hawajaelewa kwamba hii ndio silaha yao, na hivyo matokeo yake. Kwa nini siku hizi tuna watu wasiojua lipi ni kweli lipi ni uongo? Kwa sababu hawana kweli. Ukiwa na ile kweli ndani yako utauona uongo umejitenga. Penye ukweli uongo ufanye nini? Hujitenga. Unahangaika nini kutafuta ukweli? Ukiupata ukweli, uongo ukija mara moja huwa huu ni uongo. Mahali fulani Biblia inasema watu wa Mungu, zijaribuni kila roho mjue kama zinatoka kwa Mungu. Unazijaribu namna gani? Unazijaribu kwa kweli ya nani? Ya Mungu. Watu wa Mungu, mchana wa leo nimesimama katika jina la Yesu, ninawatia moyo kila mtu afungwe viuno vyake na kweli ya Mungu. Kila mtu atamani kabisa kusoma neno la Mungu, kama Petro alivyosema, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Kila mtu atamani kulisoma neno la Mungu. Ujipangie useme, kila siku nitajaza nafsi yangu na neno la Mungu. Wangapi wanaweza kuahidi mchana wa leo, mimi niko hapa nitajaza neno la Mungu katika nafsi yangu kila siku? Inua mkono. Bwana akuone. Sina maana akuhukumu, akusaidie. Ndio maana yangu. Watu wengi wameshakimbia, hapa tunaenda kuhukumiwa sasa. Bwana akuone, akusaidie. Mtume Nabii Daudi akasema, moyoni mwangu nimelijaza neno lako, au nimelificha neno lako, au nimelitunza neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Jaza neno la Mungu ndani yako ili uwe salama. Jaza, jaza, jaza. Wataalamu wanatuambia hivi, ukisikia mahali ametumia moyoni, my heart, anaongelea center kubwa ya mambo haya. Moja, anaongelea emotions, yani hisia. Pili, anaongelea volition au will au utashi. Anaongelea will, utashi, hisia. Aha, sawa. Jingine ni mind. Mind inaitwaje? Nia. Mind, will or volition and what? Emotions. Zinakaa ndani ya moyo. Lakini angalia hapa sehemu ambayo hisia zetu mara nyingi tunakuwa na hisia. Kukiwa na neno la Mungu litakusaidia kucontrol hisia zako. Kukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo litakusaidia kucontrol utashi wako. Kwa hiyo tujaze neno la Mungu ndani yetu. Sasa ukijaza ndani ya moyo wako neno la Mungu litacontrol hisia zako, litacontrol au litaongoza nini? Utashi wako, litaongoza nini? Mind yako.
Nia yako, fahamu zako, neno la Mungu lifiche mle ili liongoze wewe. Watu wengi sana dunia ya leo tunapelekwa na hisia. Tunapoona hiki, wow, tunasahau kabisa, kwa sababu ndani yetu hamna kitu. Malizia hapo. Hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Walikuwa wanafunika hapa, wanavaa kitu limefunga. Nadhani mmeshaona wanajeshi wale wa zamani, sijui wanajeshi wa siku hizi wanavaa nini hapa, lakini anavaa kitu la kukinga tukipiga risasi hasipigi. Hapa pana moyo, pana mapafu. Mojawapo ya haya likitobolewa, huyu mtu maisha yake yanakufa, yanakwisha. Kwa hiyo anafunika hapa. Na sisi tunaambiwa ili kufunika eneo la thamani sana maishani mwetu, anasema uvae dirii ya haki, jifunike na haki. Haki iko mara mbili. Kuna haki tunayoipata tunapomwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu, siku hiyo hiyo pap, umehesabiwa haki. Umekuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Mrithi pamoja na nani? Na Kristo. Lakini hapo hapo kuna haki namba mbili ambayo ni imparted righteousness. Yaani haki sasa unaanza kuishi kwa haki. Unakuwa mtu wa haki. Wanasema fulani ni mtu wa haki. Lakini watu wengine ukifika kwao ukisema hivi ni ujanja ujanja tu, kona kona. Wanasali DPC, wanasali sijui wapi, lakini hapo hapo ni watu wasio wa haki. Hawako straight. Haki hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inalilia haki. Jamani wametudhulumu, jamani mimi nilipeleka maombi yangu haya, jamani wamefanya hivi na hivi. Haki imepotea kwa sababu dunia haina haki. Lakini watu wa Mungu tukisimama, watu wa Mungu kila ulipo, ukitekeleza maisha ya haki, utaleta mafanikio makubwa sana kwa nafsi yako mwenyewe, kwa familia yako na kwa jamii yako. Tusimame na kusukuma mbele haki. Alafu anaendelea anasema, simameni hali mkifungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani. Miguu wanavaa mabuti. Mabuti ni material imara ambayo hatukichoma misumari au miba unaendelea mbele, haikudhuru. Sasa sisi tunaambiwa injili ya amani ndiyo itakayotupa utayari. Kwa hiyo tujiandae kwa injili ya amani kuipeleka popote kwa gharama zote. Hii ni silaha kubwa sana, tuipeleke bila kusita. Injili ya haki. Paulo anasema sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila mwenye mwili. Kwa hiyo tuitamke injili, tuipeleke kila mahali kwa gharama zote, kwa njia zote, bila kuogopa. Nyumbani mwetu na maisha yetu yote tuwe tayari, utayari wa injili ya amani. Watu wengi wanaionea haya injili. Watu wengi wanaogopa kusema nimeokoka. Sema umeokoka popote ulipo. Kwa nini ufanye hivi? Nimeokoka. Nampenda Bwana Yesu. Ndio maana siwezi kufanya 1 2 3. Hayo mengine hao okay. Sema nimeokoka, wala usipate shida. Sasa tatizo wengine popata shida kutamka umeokoka, shetani anapata nafasi pale pale, unapata mapandikizi. Na ndio hivyo umeenda umepigwa chini. Nyingine amesemaje? Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao inatembea, lilikuwa ni linatengenezwa kwa material nzito ngumu. Kwa hiyo mtu akipiga mshale, unakinga pale, unazima, unazuia, unazuia. Akitupa mkuki, unakinga pale ile ngao yako, kwa sababu ilikuwa imetengenezwa na material ngumu, inazuia. Na wakati ule wanasema mshale, wengine walikuwa wanaweza kuitia vitu fulani afu wanachoma kwenye moto. Akipiga mshale unakuja na moto kweli kweli. Kwa hiyo ndio hapa amesema, au kule kwa mfano ukienda huko kanda ya ziwa, mshale unatiwa sumu, sumu kale huku. Akikutoboa hata kitoboa kidogo, ile sumu inaingia, unakufa pale pale, au kama ni mnyama anakufa pale pale. Kwa hiyo vita vya wakati ule vilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa na ngao, ile mishale yenye sumu ikipigwa inanata hapa, haingii, haipenyi. Lakini sisi tumeshindwa kujifunika kwa ngao ya nini? Ya imani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani. Ngao ya imani ina uwezo mkubwa, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote. Mwache shetani arushe mishale yote. Mwambie shetani, nani anaweza kusema hapa? Tuzungumze wote kwa pamoja kwa sauti kubwa hivi. Rusha mishale yako, mnaweza?
Hata useme rusha usiseme, anarusha tu, maana anajua we ni adui yake. Lakini bora ajue kwamba uko tayari. Mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Jamani, mmesikia adui yetu mishale yake ina moto. Mishale yake ina nini? Ina moto na inarushwa kweli kweli. Kwa hiyo we ngao yako ni imani. Na kwa hiyo baba zetu walishuhudiwa. Ibrahimu ni rafiki wa Mungu kwa sababu ya imani. Alisimama kwa imani, akamtumikia Mungu kwa imani. Hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Watu wengi siku hizi wanakimbia. Jamaa tu anasema mimi nimetengeneza madhabahu hapa. Hii madhabahu hii ni kwa ajili ya, anaanza kutangaza madhabahu, anasema hii madhabahu imewekwa pale ndio itakupa utajiri, ndio itakupa sijui nini. Sikiliza, madhabahu imekwisha kuwekwa mbinguni, mpe Bwana makofi. Na madhabahu hiyo kuhani mkuu ni Yesu Kristo, anatumika katika madhabahu ya mbinguni. Haijalishi niko wapi, ninatakiwa kuvaa silaha na mishale yote nitazima. Madhabahu iko juu. Hata siku moja niliwaambia haya ni majiwejiwe fulani tuliyaweka hapa sisi, mimi nayakumbuka hapa. Na nyie mnahesabu haya ni matakatifu, haya sio matakatifu. Haya ni material tu, this is just material. Mungu anauliza utanijengea nyumba ya namna gani? Anamuuliza Daudi. Daudi alikuwa na hamu sana amjengee Mungu nyumba. Akakusanya kila aina material akaweka pale, lakini Mungu akamwambia usiendelee Daudi, atajenga mtoto wako. Wewe unaweza kunijengea nyumba gani? Akamuuliza. Mimi ndio nitakujengea nyumba. Na hakika yake akasema ufalme wa Daudi wakaa milele. Yesu akazaliwa katika nyumba ya Daudi. Ndio hicho kinachosemwa, sio hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yule mwovu kwa imani. Niwatie moyo mchana wa leo. Imani yako iamke. Imani yako iinuke. Muamini Yesu Kristo. Mtumaini Yesu Kristo. Muwekee yote Yesu. Yote mkabidhi. Atakupigania. Atakushindania. Hata kama utaonekana kuchakaa, kama Biblia inavyosema, japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Bwana atakufanya upya kila siku. Utaonekana nje unachakaa, lakini ndani umejaa ushindi mkubwa. Simama na Bwana kwa imani. 17, tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ngoja niongee chapeo ya wokovu. Chapeo, tafsiri za Kiingereza anasema helmet. Mnajua chapeo, helmet? Siku hizi kila mtu hapa nani hajapanda pikipiki mji huu? Inua mkono. Nataka nione tu ambaye hajapanda pikipiki. Wote tumeshapanda pikipiki. Na sheria ya Dar es Salaam, usiogope, hawatakufunga hapa, hamna mtu, tuko kanisani, hamna mtu atakufunga kwamba hukuvaa helmet. Nani hapa hajawahi kuvaa helmet? Inua mkono. Ngoja tu inua. Wangapi hapa walishavaa helmet? Inua mkono juu. At least wote hapa ni wachache hawajavaa helmet. Kwa nini mnavaa helmet? Kulinda nini? Ubongo. Mnalinda nini? Ubongo. Ubongo ukitikisika, si mnasikia? Ubongo ukitikisika. Ukitikisika ubongo ndio umetikisika tena. Mtu mzima ametikisika. Bwana Yesu asifiwe. Vaa chapeo ya nini? Ya wokovu. Helmet of salvation. Funika kichwa chako. Funika na wokovu ili uende salama. Niliwachekesha hapa siku moja, ninaonaga wadada fulani wale wanaojipenda sana. Amepiga kakiatu kake ana nyantu, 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 anakwenda lakini kwenye pikipiki. Sasa una nyantu nyantu huku unaenda kwenye pikipiki. Ukinyantu nyantu fuata masharti ya pikipiki. Nyantu, Nyantu. Anafika kwa mwenye pikipiki anamwambia vaa helmet. Sasa hapana, hili mimi liweke huko. Wanaliweka huko pembeni. Lakini ujue umekaa kwenye pikipiki na chochote chaweza kutokea kwenye pikipiki. Sasa tuna taarifa, nenda kila mtu ka Google taarifa ya serikali ya watu ambao wanakufa kwa pikipiki ni wengi. Ajali za pikipiki ni nyingi sana, na mara nyingi wanaoumia zaidi ni wale ambao hawakuvaa nini? Helmet. Ubongo unatikisika. Kwa hiyo Wakristo wa Mungu, watu wa Mungu, mchana wa leo unataka kuwa salama katika vita hii, uvae chapeo ya wokovu. Shetani akirusha chochote kile, akikunyanyua akakutupa kule, anakuta huko vizuri tu. Akikusukuma kichwa chako kikagonga kwenye ukuta, uko salama. Alinisukuma, Biblia inasema walinisukuma ili nianguke, lakini Bwana akanitegemeza. Bwana atakutegemeza na utakuwa salama. Haleluya! Bwana atakutegemeza na utakuwa salama. Kama hujaokoka, natangaza tangazo, wala sio siri, ni la hadhara. Utapasuka kichwa. Shetani akikusukuma, maana wewe unajidai dai kidogo tu, unakuja na hapa unaimba nimeokoka, waliookoka msikilize Yesu yuko nami, alafu hujaokoka. Shetani anatuma jeshi lake, mkamwangalia na huyo, maana tumesema hapa shetani hajui yote, ila kusikia alisikia unaimba nimeokoka, mimi nawaambia msikilize wote mtambue. Shetani na yule pale, na yule pale, anatumwa sasa majeshi. Wakati anakuja anakusukuma tu kidogo kwenye ukuta, papa, kichwa kinasambaratika, maana huna helmet. Chapeo ya nini? Ya wokovu. Kuna ambaye hajaokoka katikati yetu, tu asitoke hapa bila kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tumemaliza sasa na upanga wa Roho ambao ni neno la nani? Neno la Mungu ndio upanga wetu. Unakata kuwili zaidi ya upanga ukatao kuwili. Ukipeleka hivi inakata, ukirudisha hivi inakata, ukipeleka hivi inakata. Wangapi walishaona panga inayokata kuwili? Yaani imenolewa huku na wapi? Na huku. Neno la Mungu halina ubutu. Neno la Mungu liko sharp. Linakwenda chu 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 chu. Tumerudi pale pale nilisema, nawatia moyo tena, kila mtu ashike Biblia yake. Shika Biblia yako kuanzia leo. Ifanye iwe rafiki yako. Nimetoka nje, mtu mmoja akanifuata, akaniambia, Pastor Abel, mimi wewe na wewe tunalingana umri kwa kweli, ila naomba nikupige saluti. Akafanya hivi, akainama, akainuka. Akaniambia, unajua kwa nini umesema maneno mazito sana, nimeyakubali. Na hasa uliposema kuhusu neno la Mungu, ninakumbuka mtu fulani, akamtaja. Huyo mtu yeye alikuwa anasema Biblia sura kwa sura kichwani. Anaisema, anaisema, ukisema hivi anasema tena umesoma Amplified au umesoma NIV au umesoma kichwani. Alikuwa mtu wa ajabu. Nikasema huyu ni mtu gani, ametoka wapi? Hapana, alilipenda neno la Mungu, akajua thamani yake, akalijaza hapa. Na mimi nikamwambia, oh, hata mimi nimekumbuka mwalimu wangu aliyenifundisha chuo cha Biblia katika graduate level. Huyu mzee alikuwa na Biblia kichwani na library ya kawaida kichwani za theolojia. Ukisema neno, si mafundisho ya fulani haya, anamtaja na jina. Ukienda kweli unaangalia na kitabu unasema huyu mtu gani huyu? Labda nitamsema hapa kwa credit. Hata watu waliofundishwa na huyu mzee popote duniani walipo wanajua nasema ukweli. Anaitwa Dr. York, John York. Alifariki miaka nyuma kidogo hapa kwa ugonjwa wa leukemia. Lakini Dr. York alijawa neno la Mungu. Alinifanya nijione Kama nimezaliwa jana katika Ukristo, na wakati huo mimi nilikuwa mwalimu wa chuo cha Biblia. Na kutia changamoto mchana wa leo, una mistari mingapi, kitabu gani unayoweza kuisema neno kwa neno, mbali na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu aaminie asipotee bali awe na uzima milele. Wengi tunaishia pale. Unaweza ukafuatia na ile nyingine. Hapa naongea, yani niko rohoni kweli kweli, yani nashuhudiwa na Roho Mtakatifu niwaambie ukweli huu. Tulipokuwa tunasoma shule, tulikuwa tunaambiwa kukalili laws. The law of motion, the law of flotation, the law of Archimedes principle, the law of Avogadro's law. Mimi nakumbuka miaka 40 iliyopita, unasikia ninarudisha hapa. Na ukiniambia sasa hivi niyataje, nayataja, nilikalili. Lakini sasa je, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wangapi hapo inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo alikuwa unajikuta unaanza kubabaika. Watu wa Mungu, jaza neno la Mungu, ndio upanga wa Mungu wa kuwakata adui zetu wote. Wakija hivi unakata, wakitokea huku unafyeka, wakitokea nyumbani kwa mke wako unakata, wakitaka kushika mtoto unakata, wakishika mume wako unakata, wakitaka kushika roho yako unafyeka. Neno la Mungu. Mungu atubariki sana kwa mchana wa leo. Asante sana kwa kunisikiliza.